Kumpata mwalimu yule ilikuwa ni kazi kubwa na kazi ngumu kweli kweli, ambayo ilifanywa na mwekezaji wetu na rais wa heshima Mohamed Dewji Tajiri. Sasa tukampata mwalimu Abdelhak Benchikha akaanza kazi, na ndani ya muda mfupi amefanya kazi yake kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana, na yapo mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya. Bahati mbaya ni kwamba amelishwa maneno sana. Kuna neno moja alilishwa ya kwamba anasema wachezaji tangu ameanza kufundisha mpira wachezaji hajawahi kuona wachezaji wasiofundishika kama hawa tuliokuwa nao. Ni statement ya uongo, kwa sababu hiyo nukuu ilitolewa siku ya mechi ya dabi, na siku hiyo Benchikha hakuzungumza na waandishi wa habari, alizungumza mwalimu Selemani Matola. Kwa hiyo watu wasiotutakia mema wakamlisha hayo maneno. Mzigo umefika maridadi.
Chini kidogo.
Mzigo wenyewe kabisa.
Wenyewe karanga mbili.
Hiyo hiyo.
Lete mkula watu. Takukimbia tu.
Eh?
Chencha irudi.
Amea timba.
Kwa semaji. Nani ameatimba semaji?
Kwa hiyo Abdelhak Benchikha amefanya kazi yake ipasavyo kwa muda mfupi. Matatizo ya nje ya uwanja kwa upande wake ndio ambayo yakasitisha ndoa baina yake na Simba Sports Club, na haitakuwa busara kurudia sana, japo mabezo yamekuwa mengi, lakini hiyo ndio sababu ambayo imemwondoa Abdelhak Benchikha Simba Sports Club, sababu ya kifamilia. Lakini wapo wengi ambao wanahoji na kuuliza kwamba kama mwalimu Benchikha ana shida ya kifamilia, vipi kuhusiana na wasaidizi wake kwa maana ya Farid pamoja na Kamal Bojnane? Mkataba wa Abdelhak Benchikha na Simba Sports Club ni kwamba unamwajiri yeye kama kocha mkuu, alafu yeye anakuja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakapoondoka for any reason, anaondoka na wasaidizi wake. Wala sisi Simba Sports Club hatukuzungumza chochote na wasaidizi wake, na wala hatukuwa na mikataba na wasaidizi wake. Sisi tulizungumza na yeye, tukaingia mkataba na yeye, tukakubaliana yeye, na yeye akaja na watu wake. Na hii ndiyo modern football. Shida moja ni ushamba ambao tunao wa Tanzania, na hii ndiyo modern football inavyokwenda hivi sasa. Kocha anakuwa ni package, yani kama wewe Msabaha, yani ukitaka kwenda TV nyingine, kwa mfano Ahmed Ally TV, unasema nakuja na mpiga picha wangu. Hiyo ndiyo modern world. Na waelimisha watu mwelewe. Hiyo ndiyo modern world inavyokwenda hivi sasa, kwamba wewe unaajiri kocha mkuu tu, unakubaliana na kocha mkuu tu, na kocha mkuu anakupa package yake, kwa maana utanipa kiasi kadhaa. Kwa hiyo wewe utamlipa kocha mkuu, kocha mkuu atawalipa wasaidizi wake. Kwa hiyo anapoondoka kocha mkuu, anaondoka na watu wake, anaondoka na package yake. Ndivyo ilivyokuwa baina ya Simba Sports Club na mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo hakukuwa na namna yeyote ile ya wasaidizi wa Benchikha kubaki, kwa sababu hawakuwa na makubaliano na Simba Sports Club. Na hii Benchikha ameianza zamani. Ndio hapo kwenye ushamba anapozungumzia. Benchikha popote anapoenda anakwenda na wasaidizi wake wale wale, Farid Zemit pamoja na Kamal Bojnan, popote anapokwenda. Na anapokwenda popote anaondoka nao na anakwenda nao. Haijawahi kutokea tangu ameanza kufundisha mpira akaenda sehemu alafu saa kuondoka akawaacha wasaidizi wake. Kwa hiyo ningependa kuliweka hilo sawa sawa ili watu waelewe nini kimetokea ama nini kinaendelea ama nini kilikuwa nyuma ya pazia ya mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kuondoka hawezi kuwaacha wasaidizi wake, anaondoka nao kwa sababu ndio sehemu ya makubaliano yetu.
Kibu D hajaonekana leo kwenye benchi. Ameenda kukamilisha dili au ile injury?
Kibu Dennis aliumia katika mchezo dhidi ya Namungo na kila mmoja aliona, na mechi hii hajapata nafasi ya kucheza kwa sababu bado hajakaa sawa sawa. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper.
Watu wameenda live jana.
Yeah. Kimsingi ni kwamba Kibu Dennis ni mchezaji wetu na sisi Simba Sports Club ndio tunajua thamani ya Kibu Dennis.
Bahati mbaya mengi ambayo yamezungumzwa hajatoka mdomoni kwa Kibu Dennis. Tafsiri yake ni kwamba watu wamemlisha maneno kwa lengo la kumchonganisha yeye na viongozi wake. Kibu Dennis anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu, yaani mwezi wa 6 Kibu Dennis atakuwa mchezaji huru. Simba Sports Club kwa kuwa tunamhitaji, tukafungua mazungumzo na Kibu Dennis. Nani anaweza kamwacha Kibu Dennis kwa ubora aliyokuwa nao Kibu Dennis? Kwa hiyo tukafungua ukurasa wa mazungumzo na Kibu Dennis. Sisi kama klabu tunamwambia mchezaji tunataka kukuofa kitu. Ushawahi kununua nguo?
Ndio.
Una muuzaji anakuuliza una shilingi ngapi? Unakutana swali kama ile. Kwa sisi Simba Sports Club tukamwambia Kibu Dennis tunataka kukuongezea mkataba kwa terms hizi hapa na mipangilio hii hapa. Kibu Dennis akasema nafurahi na nashukuru kunipa nafasi ya kuniongezea mkataba. Kuongezewa mkataba Simba Sports Club sio jambo dogo ni. Hii Simba imepepesuka, lakini thamani ya Simba Sports Club inabaki pale pale. Kila mtu anatamani kuitumikia Simba Sports Club. Kibu Dennis na yeye kama mcheza, kama bidhaa, na yeye akatoa mapendekezo yake kwamba na mimi nahitaji 1 2 3. Kwa uongozi hivi sasa umekaa chini kuangalia anachokihitaji Kibu, tunaboresha kitu gani, tumsainishe mkataba aendelee kuitumikia Simba. Kwa hiyo status iliyopo sio Kibu amegoma ama Kibu ameidengulia Simba ama Kibu amekataa. Tupo katika mazungumzo. Mchezaji na yeye anayo haki. Bana, kamera imezima. Mwe mnachaji kamera zenu.
Mashine ya kuongea.
Mashine ya kuongea. Bwana, iko sawa sawa. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na Kibu Dennis. Yeye anatoa mapendekezo yake. Kibu ni bidhaa na ni bidhaa bora. Kwa hiyo ana haki ya yeye vile vile kutoa mapendekezo yake, na sisi kama Simba Sports Club tuna haki ya kumweleza uwezo wetu. Alafu mwisho wa siku mnakutana sehemu moja hapa, mnaangalia thamani ya mchezaji na anachokitaka, kuna uwiano gani, mnajadili kwa pamoja, mna saini mkataba. Kwa hiyo wana Simba, ndugu zangu, tuweni watulivu, tupo katika mazungumzo na Kibu Dennis. Na kwa aina ya mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo na lazima taa itakuwa sionekani. Wewe nani Zuberi, washa taa.
Mambo yamo.
Mwanga unatosha.
Mwanga unatosha, mwanga unatosha.
Mwanga unatosha.
Mwanga unahudumiwa.
Kwa hiyo tupo katika mazungumzo. Na kwa mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo yatakuwa ni kuongezea mkataba. Haya sawa nionge. No, lazima kuwe kuna back and forth, nenda rudi, kwa sababu Kibu ni bidhaa bora sokoni. Kwa hiyo lazima kuwe kuna